Hata kiongozi ambaye hana imani na wanawake, hana imani na makundi mengine, basi utakuta kwamba hata yale maamuzi yake ya kuteua yanakwenda kule kule ambako anakuamini yeye. Kwa hiyo tukaona kwamba ili tujenge msingi mzuri sasa wa kuhakikisha kwamba hili jambo zuri ambalo linafanyika na tayari limeshafanyika la kuwapa nafasi wanawake kuweza kuingia katika nafasi za uongozi, basi liwe na misingi. Na misingi yake nini? Kuwa na sera na sheria ambazo sasa moja kwa moja zinaonyesha jinsi gani mwanamke anaweza kushiriki katika masuala ya uongozi.